Baba kwanza, haja ya moyo wangu baadaye. Ngoja uone ninavyokwenda sasa hivi hapa tulipofika. Mwambie Mungu kwanza asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya majira yako wewe. Jina lako litukuzwe kwa kuwa Baba ni majira ya utajiri, majira ya kustareheshwa. Pande zote nasikia kushangilia na kutukuza kwa ajili ya hayo uliyotenda kwa niaba yangu. Imekuwa sasa. Nataka nikuunganishe na Efeso 4:6 ili uielewe vizuri kwamba huyu ni baba wa wote. Sawa? Kaa dakika chache tu, 15, na kuruhusu kabisa ukazalisha. Hata kama huna mtaji utapata sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi. Sasa hivi. Shika neno nimefanya makubwa ya kutisha. Sasa kamati jana mmeleta somo. Mimi ndio mmeleta somo hili. Ile kamati. Kuna kazi niliwapa, nikawasubiri mpaka likatua. Basi ikabidi Mungu anipe somo. Hili hapa, Mungu Baba kwanza, haja ya moyo wangu baadaye. Hivi sasa hivi unavyotoka hapa, unatakiwa kwa kumejua huyu Mungu Baba tuliye naye ni wa wote wanamhitaji. Maana kuna shida huko mjini hawajui wazipeleke wapi, ingawa wapo. Sasa basi, nitataka uwe na kitabu kile cha Mungu Baba wa mbinguni amekuja juu ya nchi. Alafu nitataka uwe na kile kitabu cha Taa Juu ya Kiama. Alafu nitakutaka uwe na ile DVD au CD ya utawala wa amani. Alafu badala ya kuimba kama kizazi cha tatu na kizazi cha nne, tuliimba hivi: msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma. Yani matatizo mbele, dunia fuata, matatizo mbele. Kwani msalaba ni nini? Sio matatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunaimba matatizo mbele, dunia fuata, matatizo mbele. Utapona hapo? Na hatukupona kweli. Walituwekea fix. Kwa hiyo sasa hivi tutasema Mungu Baba mbele, alafu dunia haipo. Haipo, usiimbe. Huko zamani tulikuwa tunasema ina waya waya, kuanguka itaanguka, haitasema, yani haipo. Kwa hiyo sasa hivi utakwenda kwa mhindi au Mwarabu, utasema habari za hapa nzuri, mimi sina shida yoyote, ila nimekuletea yule Mungu uliyesikia anaishi mbinguni, ambaye amekuumba wewe, amekupa hii ngozi ulionayo nyeupe, akakupa duka hili, nimemleta hapa nyumbani kwako. Kamsome, kamsikilize. Simu yangu hii hapa. Kesho nataka ushuhuda. Shida yoyote ulionayo, shida yoyote ulionayo, mpaka ikifika jioni huna. Simu yangu hii hapa, kesho nitakuja kuchukua ushuhuda. Unaondoka. Unamthibitishia kabisa, yani problem yoyote ulionayo na kuhakikishia hapo unaponiona hapa mimi sio mtu, nimekuja hapa kwako. Unamwambia hivi, hivi unavyoniona hapa mimi sio mtu. Amekuja hapa Mungu nyumbani kwako. Nyumbani kwako Mungu hajawahi kuja. Unamwambia sawa, unamwachia, unaenda kwingine. Mungu nakushukuru kwa sababu mtaji ni wewe, ile biashara ninayotaka kuanza ni wewe, ila kabla ya mtaji na kabla ya ile biashara nakupeleka wewe kwanza kwa Manji, alafu naenda kwa Manji. Wote hapa kwa Manji. Si unamjua Manji? Unamwambia yule Mungu uliyekuwa unamsikia anakaa huko mbinguni kusikojulikana, basi nimemleta hapa kwako, sijaletwa na shida yoyote. Kwa hiyo tatizo lolote la madeni ulionayo benki, amekuja kufanya nini? Kukulipia. Shida zote ulizonazo na wafanyakazi wako wanaokusumbua, amekuja kufanya nini? Kuzimaliza. Hebu kamsikilize mwenyewe huyo hapo. Simu yangu hii hapa, utanipigia baadaye na Kesho utakuja kuchukua ufunguo. Alafu naondoka. Baadaye kwenda atakupigia, na kesho ukienda utakuta mtaji wa 100,000 au 500,000, alafu unakwenda kuanza nini? Biashara. Unakwenda wewe uliyeajiriwa. Sasa nadhani hujawahi hata kuintroduce shika neno kule kazini kwako, utasema shikamoo bosi, maana hata shika neno hujawahi kuipeleka. Tuna matatizo sana hii kampuni yetu. Sasa leo nimekuletea Mungu anayemaliza haya matatizo. Alikuwa mbinguni, sasa hivi yuko juu ya nchi. Naomba uko ofisini kwako leo usifanye chochote, hebu msikilize kwanza, alafu msome kwenye hivi vitabu. Baadaye jioni, shida uliyoacha nyumbani kwako leo, licha ya hapa ofisini, uikuti leo nakwapia, mimi sio yule mfanyakazi wako unayenijua. Hapo unayeniona kwa bosi, mimi sio mtu. Wewe niliyekuajiri juzi sio mtu. Ndio thamani ndani yangu ni nafsi iliyoko ndani yangu ambayo sasa hivi ni ya nani? Ni ya Mungu. Atakataa kataa kwa sababu ya nafasi alionayo, na wewe utapata lugha ya hekima ya kuhakikisha kwamba umemletea suluhisho la nini? La matatizo. Utakwenda petrol station, utafanya kila kitu. Mimi nakuhakikishia kesho una mtaji. Wewe itika kinyonge tu, lakini kesho. Kwa hiyo shida zako zote sasa hivi ziwe nyuma, alafu Mungu Baba awe wapi? Mbele. Alafu niambie kama kuna shida itabaki. Hebu imba msalaba mbele, imba. Hatuimbi tena hivyo. Imebadilika. Haya, nataka hebu tuimbie. Baba Mungu mbele, haja zangu nyuma. Baba Mungu mbele, haja zangu nyuma. Baba Mungu mbele, haja zangu nyuma. Nimeshinda, nimeshinda.
Haja zangu nyuma, Baba Mungu mbele, haja zangu nyuma, Baba Mungu mbele, haja zangu nyuma, nimeshinda, nimeshinda, nimeshinda,
Unaona aibu, endelea.
haja zangu nyuma.
Nimekuwa sasa mwenyekiti, yaani nimeshatuma biashara moja kwenda China, anakuja na makonteina zaidi ya 10 ya vitabu hivi. Baba wa mbinguni yuko juu ya nchi, na taa juu ya kiango, na ile DVD ya yani kila mmoja atakuwa anatoka hapa, yani makontena yatakaa pale, kila mmoja atakuwa anakwenda nayo. Hiyo Nilifurahi lakini nilipata shida. Hapa hamna shida. Hamna shuhuda. Mikoani wanasikiliza kwenye WhatsApp, wana nini? Wana shuhuda. Nyie hamna shuhuda. Nilifurahi ndio, but I was also troubled. Hao nao shinda nao shuhuda hamna. Wakiwa nazo wanaficha. Mnafikiri mnanijua mimi? Mnafikiri nashangiliwa mimi? Sikuwahi kuambia mimi nikienda TANAPA walikuwa wanapiga gwaride. Sikuwahi kuambia. Mimi biashara ya dunia nahitaji mimi. Mnipige makofi msinipige mimi, I don't have anything. Mnaacha kushuhudia. Wale wanaosikia kwenye WhatsApp ndio wanashuhudia. Jiji la Siloamu hii. Yaani Mungu walioko mikoani huko Mbinga ndio wanamfurahia. Nyie hapo mnaona kawaida kweli? Unajua mtoto wa tajiri? Unajua mtoto wa tajiri tabia yake? Unajua? Yaani amerelax, hana wasiwasi, lakini akija mtoto ambaye yuko mbali anatoka kwa jirani, akipata hicho kitu ataking'ang'ania sio mchezo. Sasa ndio nyie. Ngojeni waje Waarabu hapa. Mimi kila siku naongea. Mnasema eh? Hivi aliyewaambia mimi nataka sifa ni nani? Aliyewaambia mimi nataka kusifiwa ni nani? Shuhuda zile sasa kwangu. Tumpeleke Mungu Baba wapi? Mbele jamani, halafu na yeye atupe nini? Mahitaji yetu. Ila tuyaweke wapi? Nyuma yake. Tuyaweke wapi? Nyuma yake. Yeye tumweke mbele. Tuko tayari? Zile dakika zangu 15 zijaisha. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama huyu hapa. Jana alikwenda Toyota. Alipokwenda Toyota akaanza kuambia habari hizo. Unajua wateja walifungiwa nje. Wakasema wateja tunao kila siku. Haya hatujawahi kusikia. Wateja waliokuwa wanakuja kununua magari walifungiwa nje. Si unaona? Huyu Toyota tunajua walifungiwa wapi? Nje. Sasa wateja, subirini kwanza, kuna jambo tunalimalizia. Kumbe wanamsikiliza Vazi. Lakini sasa hakwenda kama Vazi. Angekuwa Vazi wazee, jamani, kuna njaa huko mjini. Unakubali? Tuko na Mungu hapa, tumemweka wapi? Mfukoni. Hapo mnafikiri mimi ndio nasifiwa? Nasifiwa saa ngapi? Kwani mimi ningekuwa napenda kusifiwa, ningechoma geti? Ningechoma chela? Singefanya hivyo. Kila mmoja si hapo nawaombea watoto wafaulu shuleni. Kila mmoja sasa anataka faulu. Ningechomaje sasa kama ningekuwa nataka sifa? Mimi naomba tumpeleke nani? Mungu Baba huko, halafu muone atakacho tufanyie.